Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Habari gani? Karibu Dar24 Media. Hii ni Maisha Maishani. Jina langu naitwa Neema Wilbard. Leo tunazungumza changamoto wanazokutana nazo wafanyakazi wa ndani. Tukisema changamoto hizi, basi wengi wanakuwa wanafahamu ni changamoto ambazo wanakutana nazo wanawake au wasichana wanaofanya kazi za ndani, lakini leo kipekee kabisa studio tunaye kijana mdogo mwenye miaka 20 anaitwa Yasini. Yeye amekutana na changamoto nyingi na kubwa sana wakati anafanya kazi za ndani mpaka kuhukumiwa kifungo cha miaka 30. Nisongee sana, yupo hapa atajitambulisha na kutueleza kwa kina stori yake ilikuwaje mpaka ameweza kutoka katika madhila hayo aliyokutana nayo. Karibu Yasini, habari yako?
Nashukuru Mungu.
Hii tuambie kwanza, chimbuko lako la kufanya kazi za ndani ilianzia wapi?
Mimi nimezaliwa kwanza, kwa majina naitwa Yasini Mohamed Ayubu. Nimezaliwa mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, sehemu moja panaitwa Mapinga, Mapinga shule. Kufika 2017 mwezi wa 10, kaka yeye ana rafiki yake yuko huko Dar es Salaam, yuko Kinondoni. Anaitwa Huseni. Yule rafiki yake ni dereva wa ya maboza kuchukua mafuta. Wanachukua mafuta Tanzania wanapeleka Burundi. Ni wakati ananiambia vile, ananiambia kuna rafiki yangu yuko Dar es Salaam, sema anataka mfanyakazi anataka lakini awe mwaminifu, na akaniambia nitafutie vijana hapa. Na mimi kwa haraka haraka hii nimeona wewe ni mdogo wangu, unazaliwa na kuona mpaka unafikia hatua hii. Mimi ndo nimeamua nikulengeshee wewe ili ukafanye kazi wewe kule Dar es Salaam. Nikamwambia huyo mtu umeshaongea naye? Akasema nishaongea naye, ndo kaniambia subiria wiki inayokuja atakuja hapa Bagamoyo. Tumekaa pale wiki ya kwanza imepita, akuja wiki ya pili akaja, kuja wiki ya pili yule kaka yule akaja, anaitwa Hussein, ndo rafiki yake kakaangu mimi. Kuja pale akakutana na kaka, wakachukuana pale, mimi kwa tu sijahusishwa chochote kile tena. Wakachukuana paka kwa mamangu mzazi. Kuna kwa mama wakaongea, maana hitajika mzazi naye hajue nini kila kitokee. Bi mkubwa kumuelezea, mama akauliza, je, vipi Yasini amehusishwa hili swala? Akamwambia sisi kahusishwa na amekubali sawa. Sio nataka baraka zako tu. Wewe kama ni mzazi wa Yasini, nataka baraka zako ili umpe baraka Yasini aweze akafanye kazi. Mama akauliza vipi, anaenda kufanya kazi gani huko? Akaambia mimi kwanza naishi Kinondoni. Naishi Kinondoni sema na nimejenga pale nyumba, nimejenga nyumba na vyumba vitatu, na pale naishi mimi, mke wangu na mtoto wangu mdogo. Na mimi siishi sana pale, mimi ni dereva, nachukua mafuta Tanzania napeleka Burundi. Naweza nikawa katika miezi miwili, naweza nikawa labda ndani ya wiki moja ndio naweza nikawa niko hapo Tanzania.
Wakati huo ulikuwa na umri gani?
Nakumbuka 2017 mimi na miaka kama sikosei 19 hivi. Na pale nyumbani pale nilikabidhiwa mkeka, yani katika chumba cha mimi nikabidhiwa mkeka pamoja na mto na shuka na neti. Yani katika ile nyumba mzima ile kitanda ilikuwa ni kiko kwa wao tu, baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, nini bosi zangu. Nilipokabidhiwa mkeka nikawa naendelea kimaisha pale. Mpaka siku ile nikamwambia mama, yani ile nilikuwa kama ni mama yangu na umri wake na mamangu mimi ni mkubwa kiasi tu. Maana mama mimi kazaliwa na 68. Yule pale kwa kipindi kile ilikuwa hapungui kwenye miaka 40, nilikuwa namuita ni mama kutokana na umri wangu, nilikuwa namuita mama. Nikamwambia mama, nimechoka kulala chini, miezi mitatu sasa hivi inapita, inakwenda kwenye mwezi wa 4, nimechoka kulala chini. Sasa pesa yangu iliyopatikana nikiomba uninunulie kitanda hata cha futi 6 kwa 4 na godoro hata futi 6 kwa 4 ni niweze kuanzia maisha. Yule akaniambia subiri, nitakupa jibu jioni. Wewe nenda kazini, ukirudi nitakupa jibu. Yule akampigia simu mumewe. Kumpigia simu mumewe, akamueleza jinsi nilivyomwambia mimi. Akamwambia kama kapanga hilo, kafanya jambo la heri kuliko tu angechukua hiyo pesa alafu angeenda kufanya matumizi anayoyajua yeye mwenyewe.
Siku ya pili yake ile kabla sijaenda kazini nika nimemgongea mlango kwa saa 2 nataka niende kazini. Kama nina shida na wewe samahani. Akasema bila samahani, wewe ni mwanafamilia sasa hivi, usijali chochote kile. Unataka kusikia kuongea, ongea. Kama mimi nilipata simu kutoka kwa mama toka jana kwamba babangu mlezi ana tatizo, kafanya upasuaji wa tezi dume yuko Bagamoyo mjini. Sasa wanataka niwasaidie chochote kitu kule, hata 20,000, 15, 30 niwasaidie. Sasa nikiomba katika mshahara wangu miezi iliyopita nisopata, nipe hata mwezi mmoja ili niweze kumsupport mama kidogo kwa alichonitaka. Maana toka nimekuja huko hajawahi kunipigia hata simu hata siku moja kuniambia anataka hata 100. Akasema hilo tu, hilo usijali, subiria. Wewe nenda kazini, mimi niachie namba ya mama yako. Nikachukua namba ya mama nikampa. Nikaenda kazini, kurudi kazini, mama mimi sikuwasiliana naye tena. Siku ya pili yake nikamwambia bosi, mama kanipigia tena simu. Ila akasema Yasini, hapa hela hapa iko CRDB na yani kipindi hiko mimi kwa sijui hata masuala ya benki. Ananiambia na hapa vile vile kwenda kutoa hela benki, hauwezi ukaenda kutoa hela kila wiki, nini kila siku au kila wiki. Ni sheria za benki, unaenda kutoa hela unakaa miezi miwili au miezi mitatu ndio unaenda kutoa tena hela benki. Mimi kipindi hiko ni sijui, sina hata account benki wala wapi, natumia tu Airtel Money basi. Akaambia sawa. Mama nikampigia simu, nikamwambia mama nimefeli, yani sikutaka kumwambia ile kwamba nisubirie tena. Mama nisamee, lakini pesa mimi nimekosa. Ningetaka niazime kwa bosi lakini pesa nimekosa. Kufika tena wiki ya pili, wakati huo ndo mwezi wa 10 tunauacha sasa, ni mwezi wa 9 tunauacha, unakuja kwenye mwezi wa 10. Nakumbuka ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 10. Nikamkumbusha tena. Akanambia, yani wewe Yasini, wewe kila unaponiona unakumbuka kumbuka pesa. Kweli wewe hapa ulivyokuja hapa Dar es Salaam hapa, ulifikiri hapa unakuja kufanya kazi hapa benki hapa, ukasema pesa hapa inachukuliwa unapewa tu. Kaambia hapana, kwa nini unasema hivyo? Kaambia mimi nakuona tu kila unaponiona pale unakumbuka pesa, kila unaponiona unakumbuka pesa. Sijajua mlizungumza nini na mume wangu. Labda ukija hapa utakuja kupata pesa kila mara au unakuja kutusaidia kazi. Nikamwambia mimi nimeambiwa nije kusaidia kazi lakini nalipwa kila mwezi 120,000. Akaniambia hapana, hilo swala mimi sijui, hilo swala mimi sijui. Ndio maana hata ile miezi ya kwanza ile pesa kama tumekugea tu. Wewe umekuja hapa ni mume wangu, wewe ni mdogo, yani kama ni mdogo wake, maana yake kaka yako wewe, yeye mume wangu mimi ni rafiki yake, wamesoma wote. Sasa wakati unakuja hapa, mimi hilo swala kama unakuja kulipa sijalijua. Sisi tunajua unakuja hapa, unakuja kutusaidia kazi na unakuja kulelewa hapa. Yaani kuja kuanza maisha, lakini wakati huo unatusaidia kazi. Nikamwambia unaolisema silipingi, lakini mimi sikuambiwa hivyo kule nyumbani wakati nakuja huku. Wakati ule pale mimi nilikuwa sina simu ya WhatsApp. Nilishindwa kuwasiliana na yule alonileta mumewe. Nikamwambia basi sawa, lakini naomba niweze kuwasiliana na mumeo. Akanambia mimi hapa nilipo simu yangu haina hela, yaani sina bando. Akasema sawa, nikachukua ile namba ile. Kuchukua namba yake kwenda kule kule kazini kule, kuna frame nyingine pale, kuna sister mmoja hivi, yeye anatumia smartphone. Nikamwambia naomba niwasiliane na jamaa yangu huyo hapa huyo kupitia WhatsApp. Nikampa namba, kumpa namba. Wakati na mcheki hivi, simu mara kwanza imeita hivi akapokea, ikawa imekata, sijui si ilikuwa mtandao ni nini. Akapiga tena mara ya pili akapokea, kupokea nikamuelezea, maana sikumpigia video, nikampigia audio. Kama mimi ni Yasini, nimezima simu hapa na shida na wewe kaka. Nikamuelezea. Nikamwambia mimi toka umetoka nakumbuka huu ni mwezi wa pili hujarudi, lakini miezi imepita nyuma mimi sijalipwa pesa yoyote ile, na sikukwambia. Nilifikiri kama mara ya kwanza alivyoniambia mkeo kwamba pesa yangu mimi natunziwa pesa kutokana na kula pale na lala pale, na mimi ikanijengea ile kutokudai pesa kila mwezi, maana siendi kulipa kodi ya chumba wala kwenda kununua chakula. Lakini mwezi huu nimwambia anipe pesa yangu hata mwezi mmoja ili niweze kununua nguo na viatu. Lakini alichonijibu mkeo, Kaniambia yeye hajaambiwa kama mimi nakuja kufanya kazi hapa kulipwa. Yeye alichoambiwa yeye na wewe kwamba mimi umenifuata kule kijijini, umenileta hapa nije kusaidia kazi na kuja kama kunilea, yani kuja kuanzisha maisha hapa kupitia huko nafanya kazi. Kaambia hilo ndo alilokuambia? Nikamwambia ndio. Akasema sawa, usijali, ukisharudi kazini baadaye mimi nitampigia kwenye saa 4 hivi na dakika zake nitampigia ili niongee naye, alafu naambia aweke speaker nje ili naye usikie nini naongea. Akasema sawa. Nikakata simu nikampa simu yake yule sister pale.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.